Ulipotea mitandaoni.
Haikuniteki chochote, haikuniteki chochote. Depression, tunakunywa mipombe, unaamka, unamuomba Mungu, ukikaa unasema unalala, unaamka unaangalia Roja, vipi uko nje? Ah, fresh tu. Mimi niliposti kitanzi tu labda kimenivutia, unataka kutoa nyimbo tu, anajua. Wewe njiwe ugali unaujua. And I don't really fear it, kuogopa what I face. I face my situation because I'm strong and I passed it.
Okay,
Una sabuni? Nikununulie? I'm living my best life kwa sababu I can't stop people. Asante uongozi wa Gugu and Anna na Shem pale. Mbona kumbe sijakujua shemeji muda wote. Kikubwa hii ni riski kwamba mi na Anna sio marafiki tu ila ni business partners and nimefurahi na mimi ni ngumu sana kunisuka rasta. Kwa hiyo jueni tu ukiniona rasta ni Gugu Beauty, na pia sio tu kwa sababu ananilipa hela nyingi mimi, anamaanisha anafanya huduma zake kwa bei. Ila hata nasuka hapa kama nimemshauri eti anachaji 40,000. Kama siwafanyia hata 50,000 jamani, watu wana hela, watu wanafanya dorime huko kila siku. By the end of the day target yake yeye sio kumuumiza Mtanzania na anataka wateja wenye level ya kawaida, na mimi ndio mashabiki zangu wa kawaida, hatuna gashaba, kila siku maisha magumu hata kama tuna milioni. So back to the point, nataka tu kama kuna mtu Christmas hii haelewi jamani dira ya maisha yake, kesho jamani tarehe 22 kuna ofa pa watu 50 and make sure unajitokeza kuwa mmoja kwenye hiyo ofa, kwa sababu kama huduma zake nyingi hazifiki hata 50,000, 60,000, let's say 35,000, 40,000. Kwenye ofa sasa ukajikuta unalipa 10,000, sio 15,000, sio 20,000. So make sure una show up. Wewe ukija mimi pia naongezewa mshahara. Kwa hiyo mimi nimefurahi na naomba tu niahidi mtaniona sana na rasta. Sina namna. Shapigwa na kitu kizito misomisondo.
Watu wengi ambao wana majina, lakini kwa asilimia kubwa Gigy umekuwa na ndio baraka. Mwaka unakwenda kuisha au pia leo umepata mchongo mwingine.
Amen.
Hii ina maana gani kwenye career yako?
Ina maana ni kwamba chafu hachafuki. Ina maana kwamba nimeumbiwa nachokipata. Ina maana kwamba huwezi kuizuia riziki kwa sababu mtu anapata. Na huwezi kumnyima mtu riziki kwa sababu eti kuna kitu unahisi wewe kwenye akili yako kinamfanya asiwe balozi. What I know is me, huyu ananijua personal, wewe unanijua mtandaoni. So ufanyaji wangu wa kazi ndio unafanya mimi hizi mic zenu pia ziko hapa I think. So mimi na deliver the best kazi. Mimi nikisema nikutangaze, hata ukiniambia nitangazie mume wangu, shemeji ndo yeye, shemeji kaenda, shemeji japambe, shemeji ana ndevu, shemeji wanawe mimi yani I can do my best. Ni kikubwa maokoto. So kama unafanya kazi yako kwenye weledi, wao wenyewe kuna muda mtu anakwambia nimefungua duka, mataa mengi, sijui unafanya nini, cha kufanya huna eh. Tuje hapo tukwambie jamani mataa kiakia yanang'aa. Yeah. Oh, so I know how to promote people than myself. Ila nyinyi ndo mnanipromote mimi. Sasa kwa nini siwa promote wengine?
Sawa Gigy, wiki mbili tatu hapo ulitrendi sana.
Yani lazima.
Yes, ulitrendi sana Gigy, labda yes, tunataka kujua kwako ilikutake vipi, ilikuchukuaje, ilikuumiza, ulipotea mitandaoni.
Kiki ni Gigy though. Haikuniteki chochote. Haikuniteki chochote. Depression, tunakunywa mipombe, unaamka, unamuomba Mungu. Ukikaa unasema unalala. Unaamka unaangalia, Roja, vipi uko nje? Ah, fresh tu. So I think jaribio lolote Mungu anampa anaweza kulivuka.
Ulikuwa unajifungia ndani?
Wewe utajifungia barabarani? Kwani barabarani anajifunga? Ni ndani.
Okay, ulikuwa unajifungia.
Najifungia tena, tena sio kujifungia. I don't live in a world to show my real emotions anymore. Mimi niliposti kitanzi tu labda kimenivutia, unataka kutoa nyimbo tu, anajua. Wewe njiwe ugali unaujua.
Simu zilikuwaje simu?
Na kweli pia Gigy ulipitia hiyo situation ile kwa sababu.
Nilipitia hata unapitia Roja mara ngapi unanipigaga ishachoka naambia usife.
Anataka kunyonga.
Ah, bwana wewe. Roja ndo mtu wa kwanza katika wote alioacha pombe bila kushauriwa. Why? Depression. Depression. Kuna passion na depression. So don't meet depression. And I don't really fear it, kuogopa what I face. I face my situation because I'm strong and I passed it.
Okay, kwenye mahusiano yako ilikugharimu?
Uhusiano na nani? Mjomba, mjomba wako? Sina. Na nigharimu nini? Mahusiano na Mungu na haijanigharimu. Mungu kanifanya tu nimekuwa na watu yani nimeona watu wa ukweli na watu feki sana sana. Kuna kitu unaletewa, actually it was a problem, but now it's a blessing. Because who am I? Gift. And I'm gifted. Na ni Gigy.
Na niko na Gugu Beauty. What the fuck? Wewe unataka chapati. Just know kila mtu anaumbwa na wedi wake. Wangapi wasafi wazuri and what they have. Wangapi wanachafuliwa, wangapi lakini maisha yao yakoje? So just work bro, you can stop whatever happens. Na kataka kitu wasahau wa Tanzania. I won't kaa chini na kusema eti what was it. Just know wherever you know. Just yani wewe ipokee ulivyoipokea. Enjoy. Una sabuni? Nikununulie? I'm living my best life kwa sababu I can't stop people. Yeah.
We done.
Yeah, we better done. Jamani, tunaenda ndani mkaangalie saluni. Maswali hamna.
Samahani Gigi, mimi na sawa, haina shida, utakula.
Ugali wangu unapoa.
Na swali yako hapo, kipindi hicho unapitia hiyo situation, kuna kipindi ulikuwa unaposti sana nyimbo ambazo ziko upande wa basically kwa Harmonize, uliposti Hallelujah, ulisifia watu wakarelate na situation uliokuwa unaipitia, lakini baadaye ukaja ukaposti album. Sifa yako kubwa ni kuishi katika mazingira halisi, watu wakajua kwa sababu Gigi ni real, yawezekana akawa amehamia upande wa pili, kwa sababu tulikuona.
Wewe unavyoniona hapa niko real.
Mimi najua uko real.
Makeup nikitoa na michunusi hatari.
Sasa swali langu ni je, ni kweli?
So, swali lako ni kwamba muziki hauhusiani na maisha yangu. Na posti kama kuenjoy kama watu wengine wanavyoenjoy. Yaani wewe jua kuna muda kuna kanyimbo kanapita tu unapoinua mikono unaona wewe Mwaipaja umenigusa. So it's a feeling na ni moment tu.
So hakuna uhalisia wowote kwamba una utofauti wowote na WCB?
Na utofauti na nani? Wewe ungeuona wewe. Unajua kuna vitu havijifichi. Utofauti mimi nao si ungeuona? Tunatofautiana nini yani? Utofauti upo. Wao WCB mimi Gigi, sina meneja, meneja nywele zangu na Gugu Beauty. Si shutiwi, sina kubebwa, najibeba mwenyewe. Utofauti ndio huo, lakini sasa kingine unamaanisha ugomvi au?
Simu ya Malisa ikuita.
Prophet. Mimi si nimeenda jamani hadi kwenye hii nini Wonders Night na nimeungana usiku mzima mpaka Prophet Java kani DM, thank you my daughter. Afu nyinyi mnachukulia kama mimi eti ni devil eh. Gorilla Walking Dead na kula watu. Bro, I'm a child of Lord. No maana havinigusi hivyo vita vyenu. I'm still breathing.
Na kwa hiyo pale uliungama, si ndio?
Nimekaa pale. Niliungama bibi. Wewe usiungame na mapitio unaweza nitakukata na mkasi. Mtoto kafungue kule. Please.
Habari zenu.
Salama.
Kwa majina naitwa Anna Joseph Mbeje au wengi hupendelea kuniita Gugu. Ni mmiliki wa ofisi za Gugu Beauty, Hair Nails and Makeup na Gugu Beauty Training Center. Pembeni yangu nimekaa na mume wangu hapa. Hapo huyo ni general manager.
Shemeji, mambo. Jamani.
Hapo huyo ni general manager wa Gugu Beauty, Hair Nails and Makeup. Pembeni pale kuna mhasibu. Gugu Beauty ilianzishwa mwaka 2020 mwezi wa 10 tarehe 1 ikiwa na wafanyakazi wawili tu. Mpaka leo hii tumeweza kutoa ajira kwa wafanyakazi zaidi ya 40 na tunaendelea kutoa ajira kwenye sekta ya ususi pamoja na kinyozi. Kama mnavyofahamu, Gugu Beauty iko Mwananyamala Msaada Garage.